Not received even a penny for El Nino. Hii uongo wako nayo, tunaomba Mungu awasaidie wabadilishe roho zao.
Na ndururu hata wacha ndururu, ile pesa za zamani zile za kutoboka pia hamna hata moja pesa ya El Nino iliyoweza kufika katika Mombasa.
Hujambo mtazamaji wa Kenya 54 News, natumai umekuwa na siku njema. Karibu hapa kwenye channel yako uipendayo ya Kenya 54 News ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kutokea hapa nchini na pia kimataifa. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua hatimaye amekumbana na upinzani mkubwa baada ya kusema ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza imetenga shilingi bilioni 10 ili kusaidia wale watu ambao wataathirika na mvua ya El Nino ambayo inaendelea kunyesha sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Lakini viongozi wa counties ama magavana wamevunja kimya wakisema ya kwamba Rigathi Gachagua aache kudanganyana kwa sababu hakuna pesa zozote zimeweza kutolewa na National Treasury ama serikali kuu ili zikasaidie wale watu ambao wameathirika ama wamekuwa displaced na hii mvua kubwa ya El Nino ambayo inaendelea sasa hapa nchini. Na hii mvua, mtazamaji, usahau ya kwamba sehemu kama kule mkoa wa Pwani pale Mombasa ndipo imeathiri watu wengi sana pamoja na kule Turkana. Na gavana wa Mombasa amezungumza na kusema ya kwamba yeye hakuna hata hajapokea shilingi yoyote kutoka kwa serikali ili kusaidia wale watu ambao wameathirika na huu mkasa wa mvua ambao unaendelea kunyesha hapa nchini. Na Rigathi Gachagua hapo awali alikuwa amesema ya kwamba serikali imetenga bilioni 10 ili iweze kusaidia hawa watu ambao wataathirika na hii mvua ama wale watu watakuwa displaced ama wengine hata kuaga dunia kutokana na madhara ya hii mvua ya El Nino ambayo inaendelea kunyesha hapa nchini. Lakini magavana wamesema kwamba huo ni uongo kabisa na hakuna kitu serikali imefanya kusaidia ama kutoa pesa zozote wakaweka kwenye counties, wakaweka kwenye zile ile wakaweka kwenye treasury ya county. Hakuna pesa imetoka National Treasury ikakuja mpaka kwa county government. Kwa hivyo Rigathi Gachagua awache kudanganyana kuna pesa amepeana, hili hali hakuna pesa zozote magavana wameweza kupata. Pia gavana wa Kirinyaga Mheshimiwa Anne Waiguru pia yeye alizungumza baada ya Rigathi Gachagua kusema kwamba kuna pesa bilioni 10 ambazo zimetolewa. Wao wameendelea kusisitiza kwamba hakuna pesa zozote ambazo zimetoka kwa National Treasury zikashuka mpaka pale kwa county government kuweza kusaidia wale watu ambao wameathirika. Na pia gavana wa Kisii Mheshimiwa Simba Arati, ambaye huyu ni gavana wa Azimio la Umoja akiwa na gavana wa kule kutoka Mombasa, pia yeye amesema kwamba hakuna pesa zozote zimepeanwa kwa serikali ya county kutoka kwa serikali kuu. Kwa hivyo hii ni ishara ya kwamba hii pesa ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anazungumzia kama ilitoka kwa National Treasury ilienda wapi? Kwa sababu nao magavana wanasema sisi hatukupata pesa. Kumaanisha hiyo pesa imeenda wapi? Imepotea, mtazamaji. Hiyo ni kumaanisha pesa kwisha karash. Serikali imetoa pesa na ikachukua tena ikarudisha mfukoni. Na mtazamaji, hacha kwanza tuone hii video ya hawa magavana na vile ambavyo Rigathi Gachagua alizungumza akisema kwamba ametoa shilingi bilioni 10 pamoja na serikali ya Kenya Kwanza, lakini magavana wao wamesema sasa hakuna pesa wamepata. Na hii pesa, mtazamaji, kwani imeenda wapi? Kama kawaida pesa iko mifukoni ya wanaume, na unajua tu kama imeingia mfukoni kwao hiyo imepotelea hivyo. Lakini mtazamaji, kwanza hebu tuangalie hii video, usione kama anatoa maneno yangu kwa mdomo wangu. Hebu tuangalie jinsi ambavyo magavana wamezungumza baada ya Rigathi Gachagua kusema kwamba serikali imetenga bilioni 10 kusaidia wale watu ambao wataathirika na mafuriko sehemu tofauti hapa nchini.
National Treasury tumewachilia pesa kwa gavana zaidi ya shilingi bilioni 10 iko pale, na tunataka wananchi walishwe na wachungwe mambo yao.
To date, we wish to state and clarify that county governments have not received any allocation from the national government to go towards mitigation measures for El Nino.
Nimesikia the Deputy President Mr. Gachagua akisema, oh, governors wamepewa pesa ya El Nino. I want to confirm here before the media. We have not received even a penny for El Nino. Hii uongo wako nayo, tunaomba Mungu awasaidie wabadilishe roho zao.
We have not received, there is no money. Kwa hivyo uongo mko nayo. Nasikia he has addressed the media akisema, unajua we have given counties El Nino in South Mugirango where we have been having perennial landslide. Right now watu wanakaa kwa shule, hatuna hata shilingi moja ya kusaidia wao. Naomba kwamba tafadhali, kwa sababu mimi si mtu wa share, mbunge wa South Mugirango ni mtu wa share, mpea yeye pesa asaidie watu wake wa South Mugirango. Nitaomba mheshimiwa wa South Mugirango tafadhali, hawa waungwana wakisema hawajapea sisi pesa, wewe kwa sababu ni mtu wa share, pata shares, peleka South Mugirango isaidie wale watu ambao wako Omrenda Primary School kwa sababu wamehama kutoka familia zao. Na hii uongo tafadhali, serikali tuache. Hawa watu wametupea nguvu ya kuwaongoza, tuambie ukweli. Kama hakuna pesa, hakuna pesa. Tusaidie wananchi, vile nimesema asubuhi. Nipeane mpete ya mic hii back.
Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikia magavana wakizungumza kuhusiana na hizo pesa ambazo Rigathi Gachagua anasema zilitolewa kutoka kwa National Treasury, wao wamethibitisha kwamba hakuna hata shilingi moja imeingia kwa county government ili kusaidia wale ambao wameathirika na mkasa wa El Nino. Na sasa swali langu ni je, mtazamaji, hizi pesa Gachagua anasema zimetoka zimeenda wapi? Na ni kwa nini anaongea vitu ambazo anajua serikali haiwezi ikatimiza, ama tu anaongea tu mambo ya uongo? Anawadanganya tu mpaka anadanganya hata magavana wenzake, magavana ambao wako ndani ya serikali. Kwa sababu sioni ni kwa nini Rigathi Gachagua anasema 10 billion ziliweza kutolewa, na hizo ni pesa mingi sana zikigawanywa katika kila kaunti ambazo ziko hapa Kenya, kila kaunti itapata pesa mingi ili kusaidia wale watu ambao wataathirika na hii mvua. Lakini hiyo pesa imetoka. Rigathi Gachagua anasema wametenga pesa bilioni 10 ziwasaidia hao watu, lakini pesa zimeenda wapi? Magavana kama venye umeweza kusikia wamethibitisha hakuna hata gavana mmoja amepokea shilingi moja kutoka kwa serikali ili kusaidia wale ambao wataathirika na mafuriko. Kwa hivyo mtazamaji, hii inamaanisha ya kwamba Rigathi Gachagua kuna pesa wameshapewa tayari, na hizo pesa ziko kwa mifuko yao, hazijawafikia wale watu ambao ilikuwa ziwafikie ili wakaweze kusaidika. Na mtazamaji, nimekuwa nikikwambia hii serikali ya Ruto pamoja na Gachagua ni serikali ya watu ambao wanaiba mali wanajipea wao wenyewe, wanaiba pesa wanaweka kwa mifuko yao, kwa sababu kama venye umeweza kusikia magavana wamethibitisha pesa, ndio Rigathi Gachagua anasema pesa ilitoka, lakini magavana wao wanasema sisi hatujapata pesa, kumaanisha hiyo pesa ilitoka na majamaa wakaeka kwa mfuko. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kulingana na jinsi ambavyo magavana wamemgeuka Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto. Hata kama wako ndani ya serikali, lakini wao wamekataa, hawakufaidika na zile pesa. Pesa zilitoka, lakini wao hazikufika kwa kaunti, na kama hazikufika kwa kaunti, hakuna pesa za kusaidia wale watu ambao wanaathirika. Juzi Rigathi Gachagua alikuwa kule Mombasa na alizungumza akasema ya kwamba pesa zimetoka, na hata akatoa msaada kwa wale watu ambao walikuwa wameathirika na yale mafuriko yalikuwa Mombasa. Lakini gavana wa Mombasa alisimama na akasema ya kwamba sisi hatujapata pesa yoyote, kinyume kabisa na jinsi ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa amesema. Kwa hivyo kama Rigathi Gachagua hakuwa anadanganya, kama hakuwa anadanganyana pesa zilitoka, basi pesa zilitoka na pesa wakakula wakiwa na William Samoei Ruto, kwa sababu hao ndio wanaongoza hii nchi ya Kenya. Pesa zozote ambazo zinatoka kwa serikali lazima zipitie kwao. Kwa hivyo kama pesa ilitoka, majamaa waliweka kwa mfuko. Na mtazamaji, cha mwisho kabisa kabla sijaweza kumaliza hii video, na kuomba uchukue tu dakika yako moja uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hii video iweze kuwa recommended kwa watu wengi zaidi, na huu ujumbe pia ufikie watu.